Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo kulikuwa kuna mchezo mwingine wa ligi ya Vodacom raundi ya 11 kati ya Yanga Sports Club lakini pia na NAMUNGO FC, mchezo ambao umechezeka kuanzia majira ya saa 1 kamili kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mchezo huu umemalizika mara baada ya Yanga lakini pia na NAMUNGO kutoshana nguvu kwa sare ya bao 1-1. Mara baada ya matokeo hayo, Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa Simba Sports Club hajaacha kuweka neno. Kama mnavyofahamu, Yanga Sports Club akipata matokeo ambayo kidogo hayaridhishi, ikiwemo draw, slow au kushindwa, basi lazima Haji Sunday Manara aongee chochote. Tukiangalia Yanga pale ambapo anashinda huwa haongei chochote, lakini pale mara baada ya Yanga kupata matokeo ambayo kidogo sio mazuri, lazima aongee chochote. Na tukiangalia Yanga Sports Club walikuwa wanaizidi Simba pointi kadhaa, lakini tukaona kidogo wanaanza kusogeleana, Simba akishinda Yanga akipata draw, basi Simba anasogea. Hatimaye pointi wanazozidiana kati ya Simba lakini pia na Yanga ni pointi 2 pekee. Haji Sunday Manara ameposti video ambayo inaonyesha maembe na kama anavyoonekana hapo kwenye picha, na chini ameweka ujumbe hivi kwamba utopolo iliyobaki tupige embe mbichi tu, kutoka pointi 8 nao zimebaki 2, kwamba utopolo iliyobaki ni tupige maembe mabichi tu, kutoka pointi 8 hadi zimebaki pointi 2. Hapana maanisha pointi ambazo walikuwa wanazidiana kati ya Simba na Yanga zilikuwa 8, lakini mambo sio mambo. Sasa hivi alama ambazo wanazidiana ni alama 2 pekee. Wao ni utani, kama kawaida yake Haji Sunday Manara lazima aongee chochote. Mara baada ya Yanga lakini pia na NAMUNGO kupata sare ya bao 1-1, chini tumekutana na baadhi ya comment ambazo napita nazo. Huyu anamuita Emmanuel Mwakanyamara anasema hivi, unaacha kuwazia mikia yake, kwamba unaacha kuwazia mikia. Lakini pia wanamuita Henry Maigu, yeye anasema hivi, Plateau mkuje tu mashabiki mtatukuta tu, kwamba Plateau ile timu ambayo inacheza klabu bingwa na Simba ije tu Tanzania basi, lakini ijue kwamba mashabiki itawakuta hata isipoleta mashabiki. Francisca Kiagi anasema hivi, tena wana bahati, bora angepiga mwenyewe kichuya angewatungua tu. Mbeya Genius anasema hivi, ila bro unajua kuwakera aisee. Mkilamwe sita anasema hivi, uto kama uto dadeki. Kolodani Zambia amekuja kulipia kwa kusema hivi, huku bado pointi 2. Kuruthum Almasi anasema hivi, tarehe 7 ulishangilia sare na umesahau nyeo. Lakini pia Bora K anasema hivi, baiskeli ya miti yo. Ochu Kunambi anasema hivi, ile penalty ya NAMUNGO si wangenipa mie tu ningepiga da, wana bahati hawa jamaa. Fred Idi anasema hivi, pakacha linazidi kuvuja. Abdu Naso tu anasema hivi, kuisha habari ilikuwa ni swala la muda tu kwao utopolo. Hizo ni baadhi ya comment ambazo nimepita nazo kwenye post ya Haji Sunday Manara akiwatumia ujumbe mara baada ya kupata draw hii leo kwenye round ya 11 Vodacom Premier League dhidi yao na NAMUNGO kupata draw ya bao 1-1, kwamba utopolo iliyobaki tupige embe mbichi tu kutoka pointi 8 nao hadi zimebaki 2. Je, una maoni gani kuhusiana na post ya Haji Sunday Manara lakini pia na matokeo ya leo ya Yanga dhidi ya NAMUNGO kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa?